Mtazamaji, hii ni Benjamin William Mkapa, uwanja ambao leo utakuwa na tukio kubwa sana la mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kati ya klabu ya Yanga mwenyeji waite wananchi wakikipiga dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani, lakini ambao hawana ligi katika nchi yao, wanashiriki michezo ya ligi ya Mauritania. Na hapa ni asubuhi na mapema, unaweza kushuhudia namna ambavyo watu wa usalama wakiwa wameweka uzio maalum ili iwe rahisi kimiundombinu kutumia eneo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa. Upande huu unaona hizi ni gari ambazo zimezuiwa na utepe huo, na hii huwa ni njia mara nyingi ya kupisha magari yanayotokea uwanja wa Uhuru kwenda chuo cha Duse, lakini kwa sasa barabara imebadilishwa mwelekeo, na mwelekeo wake ni kwamba lazima utapita upande mwingine. Lakini ukitizama upande mwingine huku unaweza kushuhudia kile ambacho unakiona kupitia kifaa chako. Hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo waitwa jasiriamali wa upande wa chakula, lakini pia upande wa jezi zinauzwa hapa. Hii leo ni sehemu tofauti na ulioizoea uwanja Benjamin Mkapa. Inapofika swala la mechi ya Yanga ama ya Simba, mechi za hasa hasa hizi za kimataifa huwa zina sura tofauti. Uwanja huwa unabadilika na kuwa na rangi nyingi nyingi, utaona jezi zikiwa zinauzwa na mambo yanafanana hayo. Lakini nimekwambia huu ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao ndo nyumbani kwa klabu ya Yanga kwenye michezo hii ya kimataifa. Lakini huu ndo uwanja pia ambao umekuwa ukitumiwa kwenye michezo mikubwa yote ya vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, hasa hasa kwenye mashindano haya ya kimataifa ambayo yamefikia hatua ya makundi. Na tukumbuke kwamba leo Yanga atakuwa mwenyeji wa Al Hilal Omdurman. Uwanja bado ni mtupu, wananchi bado wamelala, wananchi bado wako nyumbani, wananchi bado wapo kwenye hekaheka za kusaka riziki. Lakini naamini panapofika majira kuanzia saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 kuelekea huko mbele, bila shaka kutakuwa na mafuriko makubwa, bila shaka kutakuwa na watu wengi kadiri ambavyo itajaliwa. Huu ni mchezo muhimu kwa klabu ya Yanga kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mchezo wa kisasi, mchezo ambao klabu ya Yanga wanataka kudhihirisha kwa dunia kwamba Al Hilal Omdurman misimu miwili iliyopita waliwaondosha kwenye hatua kama hii, kama hatua za preliminary stage kuelekea hatua ya makundi barani Afrika kwa bahati mbaya. Leo wananchi wakiongozwa na jemedari kocha mkuu mpya kabisa Sead Ramovic, raia wa Ujerumani, yeye atakwenda kusimamia kikosi chake kwenye mchezo wake wa kwanza, lakini utakuwa ni mchezo wa kimataifa wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ni Sead Ramovic dhidi ya Florent Ibenge ama Florent Ibenge, kocha mzoefu, kocha mwenye daraja la juu kabisa kwenye soka la vilabu barani Afrika. Uwanja huu kwa Ibenge sio uwanja mgeni. Uwanja huu kwa Ibenge ni uwanja ambao amekwisha kuzoea, sio mara moja wala sio mara mbili. Amefika hapa akiwa na vilabu mbalimbali. Mara ya kwanza kwa kumbukumbu zangu kama zipo sawa, Florent Ibenge alikuja na AS Vita hapa kama sijakosea, kuja kucheza dhidi ya klabu ya Simba, mchezo ambao hakika ulikuwa na mambo mengi sana ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndani ya uwanja tulishuhudia mechi kubwa nzuri na yenye ushindani wa hali ya juu, lakini nje ya uwanja napo yalizungumzwa mambo mengi sana. Mwisho wa siku Florent Ibenge aliondoka kichwa chini na miguu ikiwa juu hapa mbele ya mnyama Lunya Simba baada ya kupasuka na kuondoshwa kwenye hatua ile ambayo klabu ya Simba walionyesha ukubwa wao. Ukiacha hivyo, Florent Ibenge kwa kumbukumbu zangu kama nitakuwa nipo sawa sawa sawia, alikuja hapa na kikosi cha RS Berkane, klabu kutoka nchini Morocco, alikuja kukipiga hapa dhidi ya klabu ya Simba, na mchezo ule ulitamatika kwa kushuhudia RS Berkane akiumia, na hiyo ikatoa taswira kwamba huu sio uwanja wa bahati sana kwa Florent Ibenge. Na ikumbukwe wakati ule anakutana na Simba, Simba nyeusi kabisa, Simba imeng'ata meno, hali ilimuia vigumu na RS Berkane waliishia kufanya fujo na vurugu kwenye uwanja, lakini waliambulia kipigo kama sio kipondo. Wakati mwingine ambao na kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Florent Ibenge alifika hapa, alikuja na Al Hilal Omdurman, alikuja kwenye mchezo wa Simba Super Cup SSC Wakati ule CEO wa klabu ya Simba alikuwa ni Barbara Gonzalez, mwanamama jasiri, mwanamke wa shoka, mwanamke chuma. Walikuja hapa kukipiga katika michezo ile ambako pia TP Mazembe alikuwepo, na mashindano yale yaliishia kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa jumla mashindano na kuwa amejitwalia taji lake aliloandaa yeye mwenyewe. Lakini wakati gani mwingine Florent Ibenge alikuja hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa? Kumbukumbu zangu zinaniambia alikuja na Al Hilal Omdurman kukipiga katika mchezo dhidi ya klabu ya Yanga, mchezo ambao uliacha simanzi na mawazo na maswali mengi kwa beki Dickson Job baada ya kufanya kosa lililoigharimu klabu yake na kushuhudia mchezo wa pili kupigwa pale Sudani katika jiji la Omdurman, Young Africans waita wananchi waking'olewa kwenye mashindano. Sasa leo itakuwa ni shughuli nyingine ya Florent Ibenge dhidi ya wananchi. Wakati gani mwingine Ibenge alikuja hapa akiwa katika ardhi ya Benjamin Mkapa? Basi wakati mwingine anakuja hapa ni wakati huu sasa ambako anakwenda kukutana na wananchi waite Yanga, mechi ya kisasi ambao kwa wananchi wamedhamiria ubaya kabisa na wamedhamiria uadui kabisa na wameweka usasi kabisa kwamba inawalazimu ili wafikie malengo waliojiwekea msimu, itawalazimu kuibuka na ushindi wa mchezo wao wa kwanza ili kufungulia njia na mlango kuelekea kwenye hatua zilizokwenda mbele. Hii ni hali halisi jinsi ilivyo uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapajanoga bado kwa sababu bado ni asubuhi, lakini naamini ikifika majira ya saa 5 saa 6 hapa patakuwa pakaliki, patakuwa papitiki, kwa sababu kwa takwimu na maelezo ya kutoka kwenye klabu ya Yanga kwa baadhi ya viongozi na waandamizi wanasema wazi mauzo ya tiketi ni makubwa mno, hivyo kwamba muda wowote tutaanza kushuhudia wananchi wakifika maeneo haya. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, tunakwenda kushuhudia show za mashindano ya vilabu barani Afrika zikirudi, na nchi ya Tanzania tumekuwa na bahati. Nikisema tuna bahati huwa nina maana kwamba tuna bahati kwa sababu kila mwaka tumekuwa tukishuhudia angalau michezo ya vilabu barani Afrika, hatua za awali, makundi na mara kadha nyingi tumeshuhudia tukifika mpaka robo fainali. Sasa hii ni bahati, si kila nchi inapata nafasi ya vilabu vyake vya ndani kufika kwenye hatua za juu za mashindano ya Afrika kwa vilabu, lakini Tanzania tunaipata nafasi hiyo, na ni hongera kwa wadau wa michezo hususan mchezo wa soka, lakini pia hongera kwa viongozi wa vilabu vya mpira. Hapa nikiwagusa Simba na Yanga ambao wao rekodi zinaonyesha wamekuwa hodari na bora kufika kwenye hatua za juu za mashindano ya vilabu barani Afrika. Simba baba lao mkongo wa hizi kazi, yeye ndo klabu ambaye ana rekodi kubwa ya namna gani ambavyo wamefika hatua ya robo fainali. Haya, hii ni barabara nyingine inatokea eneo la Duse, ambayo barabara hii itafungwa muda sio mrefu. Maeneo ya mbele mbele karibu na geti la Duse pale huwa panawekwa kizuizi maalum ili kuiacha barabara hii itumike na watembea kwa miguu na usalama uwe mkubwa. Huu nimekwambia ndio uwanja ambao saa 10 jioni leo hapa patakuwa hapa kaliki. Wananchi waite Young Africans Sports Club watakuwa na shughuli kubwa sana ya kuonyesha kwamba wao ni walume ndago. Geti namba A ambalo geti hili kistructure ama kimiundombinu eneo hili, hili ni geti ambalo wanalitumia zaidi club ya Simba, upande wa Simba, jukwaa la Simba ndio liko huko. Geti namba D kule ni geti ambalo wanalitumia zaidi mashabiki wa club ya Yanga, kwa sababu kule ndipo kulipo upande wao kwenye mechi kati ya Simba na Yanga. Unaweza kushuhudia tayari wananchi wameanza kutiririka mdogo mdogo asubuhi na mapema, wanapiga supu, wanapata chai, wanakuja kujiandaa kuingia kwenye shughuli yao kubwa. Leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Mchezo wa kwanza kwa klabu ya Yanga hatua ya makundi msimu 2024-25 utapigwa hapa majira ya saa 10, lakini pia ni mchezo wa kwanza kwa kocha Sead Ramovic, kocha ambaye huyu wanasema ni German machine, lakini yeye jana amesema ni Tanzania machine. Hataki kuonekana sana kama ni Mjerumani machine, anataka kutengeneza legacy mpya kwenye kiwanda cha soka cha Tanzania. Unaweza kuona namna ambavyo shughuli zinaendelea, watu wameendelea kusafisha maeneo na kuweka sawa kabla ya tukio lenyewe alijakwenda kuanza. Ninakukumbusha tena ni saa 10 jioni ya leo, waite wananchi, klabu ya Yanga watakuwa wanakipiga dhidi ya Al Hilal Kutoka Omdurman kule nchini Sudan ambako nchi yao kisiasa haijakaa sawa, hivyo kuna mambo ambayo yamewalazimu kutumia kiwanja cha Morocco kama uwanja wake wa nyumbani, lakini pia inasemekana wamekuwa wakicheza michezo mingi kwenye nchi ya Mauritania katika hali ya kujiweka usawasawa. Mimi ni Sike Fred the El Capitano, na hii ndio hali halisi ilivyo kwa sasa majira ya asubuhi maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Endelea kutembelea ukurasa wetu wa Instagram kama Power Media, lakini pia nenda pale TikTok kama Power Media, lakini ukienda pia pale Thread ama X na Facebook, kote huko utatupata kama Thread. Lakini usiache pia kutembelea ukurasa wangu binafsi, nenda pale kwenye Sike Fred unanipata Instagram. Hadi wakati mwingine, usiondoke, baki na sisi kwa full details kuelekea mchezo huu utakaopigwa hapo baadaye. Chao.